Kila aliye juu ya vyote, kila aombalo hupokea. Kila aliye juu ya vyote, kila aombalo hupokea. Kwa hiyo utaandika Marko 11:24. Huo mstari utasoma wewe. Mimi nataka nisome habari za Yusufu. Amen. Mimi nataka nisome habari za nani?
Amen. Yusufu.
Hii hapo andika tu. Yusufu alipouzwa kwa yule Misri, Biblia inasema yule Misri alipoona baraka zote zinakuja kwenye mikono ya Yusufu, akamweka Yusufu juu ya yule jamaa.
Vyote. Vyote.
Yule Misri akiwa anajua habari ya chakula tu cha mezani, lakini vitu vingine vyote vilikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. Hebu tuangalie Yusufu. Mwanzo 39 ndio kitabu chetu cha mwisho hicho. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Nitasoma. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko.
Akamnunua. Ndio.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Naye Yusufu akastawi. Naye Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya yule bwana wake Misri, bosi wake.
Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bosi wake akaona Bwana yuko pamoja na Yusufu,
na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake.
na ya kuwa mambo mengi Bwana anayafanikisha kupitia mikono ya Yusufu.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pa yule Misri, akamtumikia.
akamtumikia, naye akamweka awe msaidizi juu ya nyumba yake,
Naye akamweka awe msaidizi juu ya nyumba yake,
na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake.
na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umejifunza hapa. Pale penye jina la Yusufu weka jina lako. Haijalishi uko utumwani,